Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Habari za kimataifa leo Septemba 24 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Nchini Nigeria, watu 23 wamefariki dunia baada ya gari lililobeba tanki la mafuta kuanguka na kuwaka moto katika jiji la Lukoja, jimbo la Koji. Rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari amesema watu hao ni pamoja na wanafunzi kadhaa ambao walikuwa katika eneo hilo, akiongeza kuwa chanzo cha ajali hiyo ni baada ya gari hilo kushindwa kukamata breki na kuanguka likiwa katika barabara ya Lukoja kuelekea Abuja. Umoja wa Ulaya umesema leo hii kwamba Rais Alexander Lukashenko sio kiongozi halali wa Belarus. Umoja huo umesema hatua ya kuapishwa haraka Lukashenko kuingia madarakani ni kitendo kilichokwenda kinyume na matakwa ya wananchi wa Belarus. Taarifa ya pamoja ya nchi zote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya iliyotolewa imebaini kwamba kile kilichoitwa kuapishwa madarakani na mamlaka mapya yanayodaiwa na Lukashenko yanakosa uhalali wa kidemokrasia wa aina yeyote. Taarifa hiyo inakwenda mbali zaidi na kusema kwamba kuapishwa huko kwa Lukashenko kunakwenda kinyume na matakwa ya sehemu kubwa ya idadi ya watu wa Belarus kama ambavyo imejionyesha kupitia maandamano makubwa ya umma nchini humo. Waziri Mkuu mpya wa Japan Yoshihide Suga leo amefanya mkutano wake wa kwanza kwa njia ya simu tangu aingie madarakani na kiongozi mwenzake wa Korea Kusini Rais Moon Jae-in. Katika mazungumzo yao amemwambia Rais wa Korea Kusini kwamba majirani wanapaswa kufanya kazi pamoja kuupatia ufumbuzi uhusiano wao unaokabiliwa na matatizo. Mazungumzo hayo yaliyopendekezwa na Korea Kusini yalikuwa ndiyo hatua ya kwanza ya mawasiliano katika kipindi cha miezi 9 kati ya viongozi wa nchi hizo mbili. Uhusiano baina ya Japan na Korea Kusini umeharibika na kufikia kiwango kibaya ambacho hakijawahi kutokea kwa miaka chini ya waziri mkuu aliyeondoka Shinzo Abe. Mzozo wa hivi sasa kati ya nchi hizi mbili unatokana na madai ya Korea Kusini ya kutaka kulipwa fidia kwa wafanyakazi raia wake waliopitia mateso chini ya makampuni ya Kijapani wakati wa vita ya pili ya dunia. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wamempiga risasi na kumuua mtu mmoja aliyeshukiwa kuwa muasi wa Korea Kusini. Mshukiwa huyo aliuliwa baharini na mwili wake kuchomwa moto kama hatua ya tahadhari ya virusi vya korona baada ya kuhojiwa kwa muda wa saa kadhaa akiwa baharini. Taarifa hiyo imetolewa leo na maafisa wa jeshi la Korea Kusini mjini Seoul. Tukio hilo ni la kwanza la mauaji yaliyofanywa na Korea Kaskazini dhidi ya raia wa Korea Kusini katika kipindi cha muongo mmoja na limefanyika katika wakati ambapo serikali ya mjini Pyongyang iko kwenye tahadhari kubwa kuhusiana na janga la virusi vya korona pamoja na mkwamo katika mahusiano baina ya majirani hao wawili. Korea Kaskazini imefunga mipaka yake yote na kutangaza hali ya dharura ili kujaribu kujilinda dhidi ya mlipuko huo ulioanzia kwa mara ya kwanza nchini China. Waziri wa mafuta wa Iraq Ihsan Abdul Jabbar anatarajiwa kufikia makubaliano hivi karibuni na kundi la nchi 24 zinazozalisha mafuta kwa wingi duniani la OPEC kuhusiana na hatua ya kuongezeka usafirishaji wa mafuta ghafi ya Iran. Waziri huyo amenukuliwa na shirika la habari la serikali leo akitoa maelezo kuhusu makubaliano hayo. Iraq, nchi ambayo ni ya pili kwa uzalishaji mkubwa wa mafuta, imeshindwa katika kipindi cha nyuma kuzingatia kikamilifu masharti ya kundi hilo la OPEC ya kupunguza uzalishaji wa mafuta, hatua ambayo ilisababisha nchi hiyo kupindukia kiwango cha uzalishaji mafuta zaidi ya kilichohitaji tangu yalipotiwa saini mwaka 2016. Jiunge nasi kila siku kwa taarifa na habari kemkem kutoka ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri.